I happened to tell him I'm pregnant. My friend faked the papers and he believed I'm pregnant. I had to come up with something to get more of his money. I've done worse things more than lying to you that I'm pregnant. I've slept with other men.
The show that you're watching is about real people who have made real mistakes and whom it has taken them a lot of courage to expose themselves and their issues on TV. Please, and I ask of you, please, let us not troll them on social media. Instead, let us learn from their mistakes. Because today it is them. Tomorrow it could be me. The day after tomorrow, it could be you. Remember, this is not a reenacted or a scripted show. This is a real show. This is Kupatana Show. Ladies and gentlemen, let's call the lady who is now here to at least try and win her man back. The one and only Eunice. Eunice, karibu kwenye show. Sasa, ko sawa.
Poa sana.
Have a seat. Karibu.
Thank you.
So, first of all, Eunice, are you still in love
Yeah. Yes.
with this guy?
Yes.
Mlikuwa pamoja for how long?
For 3 years.
For 3 years.
Yeah. Oh, yeah.
Tell me the story. What happened?
So I faked my pregnancy.
Hey, that was too soon. You faked your pregnancy.
Yeah.
Here?
I faked.
Okay, fine. I'm listening.
Okay, yeah. I faked my pregnancy. Actually, the time he went to Sudan, he traveled. 9 months.
Mlikuwa how long into your relationship before in the Sudan?
3 years.
3 years.
Yes.
All right.
Yeah. So before I travel, I happened to tell him I'm pregnant. Yeah. And I have a friend of mine who is a nurse. So I went to, because he told me to get a DNA test to see if it's, yeah.
Baby is his. So already kulikuwa na trust issues from the beginning. Because by the time naitisha DNA test, as a guy already, I don't really trust you that much already.
Kind of. Yeah, somehow. So I went to the hospital. My friend faked the papers and I took it to him and he believed I'm pregnant. He traveled when he was in Sudan for like 4 months later. We were talking, but 4 months later, he told me to send him a picture of the baby to see how the baby is growing.
So picture of your tummy.
Yeah. So I had to take some clothes, put it in my belly, wrap it well, then send him the photo. When the time reached for me to give birth, he asked for the photo for the baby the moment I give birth. So I went to the hospital, told my friend to get me a baby, someone's baby.
What?
Yeah, I did that. I told her to get me someone's baby, and she got me someone's baby. Someone almost similar his color.
Okay.
Yeah. Then I paid her for that. Then took a photo. I sent it to him. After a week, he told me he's coming back home. He was, yeah, told me he wants to come and see the baby in person.
After a week of you giving birth.
Ofuenike,
We, hebu ngoja, yes, Brenda.
niko na swali. Yaani tumefake pregnancy mpaka tukazaa.
Aya wakazaa.
Haya.
Okay.
He.
So now he's here. He's back into Kenya.
Yeah.
Amefika home. What happens after this?
So alifika, akapata nimekaa chini. I didn't even know how to look at him because I didn't know where I'll start telling him that I was lying to him. So he entered the house. He asked me where the baby was. Actually, akili yangu ilikuwa inaniambia mwambie amelala, but I said no. What if he goes and check?
You find nothing.
Of course, da, ningeenda bedroom kucheck.
So I really tried. I tried explaining to him that I have no, I was lying to you. I wasn't pregnant. I told him. Then I wish you saw the look in his eyes.
I can imagine.
He looked like he's gonna punch me any second.
In his mind alikuwa ashakunyonga, amekutoa nywele, amevuta mapua.
He was so angry. He was so furious. So
But let me ask Eunice. But why fake when he was your guy and you'd have actually gotten pregnant, like for real?
Okay, like I just wanted his money. That's all.
So you didn't really love him?
I loved him.
But kama ni demia, cause kama ni mama, siwezi feel anything kupatia do. You don't need to kuni Maget ningekupatia do.
But unajua nikimwombaomba every time ataona like I'm always depending on him on everything I want. So I had to come up with something to get more of his money.
Na hii pesa ilikuwa inaenda? Was there another guy in the picture?
No.
You sure?
Yeah. I was just hanging out with my friends.
So ndio ulikuwa na spoil, unaharibu meza. Leo ni apple mint.
Yeah, getting my nails done. Yeah.
Jesus. Ladies and gentlemen, I have never heard of this case before. This is the first time. And Brenda and I are not here to take sides. Eh? We are here to find a solution, get a reconciliation, if hopefully. But then again, main aim is also for these two parties just open up their hearts and actually just see how they feel towards each other. And what I want us to do is, Eunice, eh? And nataka relax, na appreciate courage ya kukam ku at least you've taken a bolder step, being the bigger person, ku accept your mistake and wanted reconciliation, probably forgiveness as well, and maybe probably kurudiana, I think, si ndio?
Yeah.
So let's get to also just feel what your guy feels. Si ndio?
Yeah.
Let's get to in his mind and his heart. Anaitwa?
Tom.
Tom.
Yeah.
All right, Monsieur Directeur, Mr. Director, please just play for me that clip of Tom.
Jina langu ni Tom, Byron Tom. Marafiki wangu wengi wananijua kama Byron, kuna wengine wananijua kama Tom. Na Kadoni, mimi ni driver. So hapa Kenya nilikuwa tu mtu wa kawaida, nachapa tu mahustle yangu ndo actually ndo license yangu ilikuwa the fourth year, so nilikuwa nachapa chapa ma squad destabilize na manini, so nilikuwa hustler, sikuwa na kakitu by then. So iliendelea hivyo hivyo mpaka ikafika wakati by then nilikuwa Kenya. Sasa ikafika wakati nilikuwa nimepata kazi majuu South Sudan. Nilikuwa na msichana alikuwa anaitwa Eunice. Huyu msichana tumekaa naye kwa miaka 4. So wakati nilikuwa hapa Kenya, Eunice alienda OC akapimwa. Nilikuwa so busy hustle, so akaniletea results, kuniletea results nikaona. So hii ni wakati nimeenda sasa Sudan, niko pale. But unapata dem anashinda amekuitisha pesa ya clinic, na saa hizo unajua hata sielewangi clinic inaenda mara ngapi, because hii yake alikuwa anaenda like 4 times in a week. Saa zingine anaenda, kuna wakati hata ameniambia anaenda clinic on Saturday. So nikakuwa like, ai, kwani kunaendaje? But since it's something I don't know, nilikuwa na ako ka feeling kuna something is not right somewhere, but then sikuwa naweza point a finger on a specific thing that hii ndo kitu ina happen. So nilikuwa natumiwa mapicha, but then natumiwa mapicha na watu sijui, Eunice akiwa katikati, sijui baby, it's a baby boy. Kuna wakati hata amenitumia a scanned document ya ambayo alienda kufanyiwa scan kujua mtoto kama ni chali ama ni dem. Yenye mimi nilikuwa nangojea ndume. After kususpect Eunice alikuwa na some fishy fishy behavior, cause nilikuwa nasikia hata rumors, kuna maboi wangu wengine walikuwa wananiambia mambo kuhusu Eunice, mara ana ball, mara ana nini, but then sasa mi ni mtu nilikuwa natumiwa scanned document ya mtoto chali, Eunice ananitumia picha zake akiwa na ball. So ukiambiwa vitu kama hizo, nilikuwa nafikiria mabeshte saa zingine ni watu wanakuchocha, wapendi ukiwa na familia, ukipendi nini. So nilikuwa nawapuuza. So I decided hata kama nawapuuza, but then I need to come in person na nione. So mimi ndo huyo nimefika. Kufika hapa napata ndume mwenzangu kwa nyumba analipa.
That's the number one thing. Number two, namuuliza, okay, mtoto ako wapi? Eunice sidhani kama alikuwa na mimba na hakuna kitu kama mtoto, na pia kuna ndume kwa nyumba yangu. I was disappointed actually. Ilinifika mahali nikasikia so wasted, very wasted, na I feel niko na kashimo kwa roho yangu yenye I don't know venye itafiliwa. I don't know actually. I don't.
Tom manze, karibu. Saki nikwambie ninajua vile una feel cause haijaini happenia. But then again naelewa hiyo disappointment ya na hiyo excitement ya mwanaume ku Nakumbuka the first time wakati wife aliniambia na ball, ungeniona. Hiyo siku nilichafua meza vibaya sana. Juu ya excitement.
Kwambie inakuanga feeling ingine ni mbichi, ni feeling yenyewe.
Hii story may happen how long ago? Ulienda Sudan when?
Nilienda Sudan 2017, 2018.
2018.
Yeah.
Eunice, unafilaje sasa ukimuona kwanza sasa hivi? Ndio huyu unamcheki. Unafilaje?
I feel so bad.
You feel so bad.
Yeah.
Tom, bado unapenda ude? Tuonge man to man. Mimi ni boys. Tuseme Eunice hayuko. Despite tuseme tu kwanza, tuanze tu kwanza kwa hiyo point. Because hii itanipatia lead to questions zitakuwa nazo kutoka kusolve hii situation. Do you still love this lady?
Honestly, if I say yes, I'll be lying to you. Actually, I don't hate her, but then we are not the way we were earlier before things happened.
Have you moved on?
No.
Imekuwa ni hard. Ni wapi ulianza kushuku kuna kitu haiko right?
Mahali nilianza kushuku vitu haziko right ni Eunice angeenda kwa clinic hata zaidi ya mara 4 kwa wiki. Ofweneke wako anaenda kwa clinic mara ngapi?
Unajua mimi niko na watatu na hakuna siku niliwahi wife ananiambia anaenda clinic mara hiyo hata episode ya TV na kuna tu once a week.
Yeah. So from then I started feeling there is something.
No questions.
But again sikukuwa naweza lay my hand nini na happen. So sababu nadhania pia ni ile excitement kama baba pia.
Naget eh.
So uko blinded, huwezi realize unachezewa kakarata hapo kidogo. So from then pia alinitumia picha akiwa wameenda hii mambo ya wamama wanaenda kupiga piga picha wakiwa na ball,
Baby,
maybe vitu kama hizo.
baby shower shoot. Brenda.
Eh?
Baby showering shoot.
Baby shower, kona hiyo ya baby shower.
Kitu kama hiyo, si ndio?
Kona hiyo, eh.
Now,
So hiyo wakati akinitumia hizo mapicha, nikimwambia okay, let me contact a relative aende pale, sababu si mtoto ni wangu na familia, kila kitu, we are in the process of settling things, but hakukuwa anakubali. So you can imagine that.
Hebu shikilia tu hapo. Kayune. Boys ndio huyo, eh? Nataka umwangalie kwa uso. For the first time, if you've never been honest about the reason why you did all this. Ndio huyo. Face him. It's the only way to solve this situation, to put a solution.
Tom,
Sema.
I did all of this for money.
So now you have the money. Do you now have the money? You did all this because of money. Saizi uko na pesa yenyewe.
No, but please, I'm sorry for all of that.
So you're sorry for what? What exactly are you sorry for? For taking my money, ama for cheating me, ama for...
For everything, everything you can think of. I know I'm the last person you want to see right now, but...
But you this, Sasa all those years tumekuwa na wewe, I'm surprised I've been dating her. It's like I even don't know her. Like hata sidhani hata jina yake ni Eunice maybe. Because I've been dating a lie. You can imagine for all those years you're dating a lie. You're not even sure, you're not even sure. There is nothing, naweza sema sijui, I don't know anything about her. I don't know.
Kwa hii time yote when guys were telling about what is happening back hapa home Kenya, maboys wanakuambia ni hivi na hivi. Uliwahi sikia kuna story ya chali mwingine in the picture?
Niliwahi sikia, yes, but I know you understand like a man where you have a lady na she's expecting. Sasa hata ukisikia kuna some things I wanted to give her time na humble, yeah, ako na ball na najaribu kufigure out hata akiwa na chali watafanya nini na already ako na ball, yeah.
You're like anyway na ball, so unafanya nini?
So I was trying to give her humble time. Kumbe the humble time, it wasn't a humble time, it was something else.
Eunice, sasa hivi unajua tuko on air. Na as hii show ina go on air sasa hii. Kuna wase wanajua wanawatch hii show. So if there's any truth that you need to say, itakuwa so bad ya find out kwa Facebook messaging ama kwa WhatsApp ama kwa Instagram. Was there another guy during this time? Because usiposema ataambiwa. Na wacha nikwambie, unajua madema mpendani. Kuna best yako atakuja kumwambia hiyo kweli. Wacha sasa nikwambie.
In fact, even when I landed back nika kutoka hustle, nilipata mtu kwa nyumba akiwa naye.
So you found her with a guy.
But as if that one was nothing, I focused so much kwa mtoto to assume hiyo it's nothing. So mtoto ako wapi?
So huyu msee hata ukubother na yeye.
But
Ulingetoka msalimie kwa ni besti.
sitaki kujua alikuwa nani, sitaki kujua alikuwa nani, be it alikuwa bestie, be it alikuwa jirani, be it alikuwa boyfriend, it doesn't matter.
Siku hizi kuna mabesti. So, Eunice, was there another man during this time? Was there another man in the picture?
Honestly, yes.
So who was taking care of the other? Were you taking care of the guy or was the guy taking care of you? And was the guy living in this house?
No. He was coming to visit.
He's coming to visit.
Yeah.
Did you at any time use Tom's money to spoil this guy? Probably buy him a gift. When the out is my baby leo, mimi na buy drinks.
Yeah.
Did you love that other guy?
Yeah.
You loved him. Then why are we here? Hiyo chali ana do.
Because I realized I was being stupid. Because the guy doesn't love me the way I loved him.
Is this somebody Tom knew?
I don't know.
No, but did you, because my boys kunaweza kujua circle. Ilikuwa ni maboy, ni boy anaweza kuwa anajua. Because kama aliingia na hakufeel alipata boys hapo, that means hakuwa na shida na yeye. Tom, ni boys ulikuwa unajua?
Ofweneke, there's nothing we are discussing. I feel there's nothing we are discussing here.
Tom, I'm really sorry. I did all of this for money. But I came to realize that I really do love you. I just needed a guy who can maintain me.
Buda.
And I've really used you. And I'm sorry.
Tom unatakaje?
Ana, sina kitu ya kuambia Eunice. Wacha tuseme tu ili happen na isha happen, sasa tutafanya aje?
Bro, ikitoka itoke, wacha itoke. Otherwise uchungu utaibeba ndani the whole time. Kama inatoka wacha itoke. It's okay for a man to cry. It's okay for a man to cry. Wewe usiseme wewe ni binadamu. You have feelings.
Tazama Rembo TV kwenye StarTimes channel 484 kwenye satellite ama 113 kwenye decoder.